Sawa sawa. Na sasa tuangazie talanta mashinani katika ile ligi ya soka upande wa Embakasi Magharibi. Ligi ile imekuwa kali msimu huu na imeibua vipaji ambavyo huenda vikasajiliwa katika vilabu vya NSL. Mshindi wa ligi ile alikuwa ni Tena United. Tena United ndo alichukua ushindi wa ligi hii ya mwaka 2021, ligi ya Embakasi West. Alafu katika nafasi ya pili washindi walikuwa ni Kata Tenje walichukua nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na timu inayojulikana kama T9. Walicheza vikali na kushambulia wakachukua shaba katika nafasi ya tatu. Alafu vile vile mfungaji bora ama mchezaji bora MVP katika ligi hiyo ilikuwa ni Brian C. Simon kutoka timu ya Tena United. Alafu Golden Glove, yani yule mchezaji bora, mfungaji bora ilikuwa ni Davis Okoth vile vile kutoka Tena United. Tuwasikilize pia wanazungumziaje kufuatia ushindi huo wa ligi hii ya Embakasi. Ni moja ya ule msururu wa kukuza talanta katika maeneo ya mashinani.
Ni ground Kifaru, hizo ground zote Manyanja sijui nje hadi huko side ingine, na itakuwa ni kuna terraces. Hiyo mimi sijasema, mheshimiwa amesema, na kama unataka kujua ni ukweli, ameshika akaconfirm.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nani?
Hatutaki sijui vijana wetu watumike kupigana huko nje. Tournament yote ifanywe, ile pesa mheshimiwa ametoa na yenye tutamwongezea kwa sababu hapa sasa ni home, isaidie vijana na vijana wapate kitu at the end of the day.
Kitu tumefanya leo, kitu ya kwanza ball leta watu pamoja, eh? Na ukiona hao watu wote wamekuja sababu ya kitu moja, eh? So naweza urge tu vijana jo, hizi ma games utoa watu kwa hizi vitu kama za drugs. Unaona, kama siku ya leo vijana wote wako hapa, tuzifanye mingi na mradi yote kikuja, tunainuana kama vijana.
Tunahimiza vijana ile kuwa pamoja ni kitu mzuri sana, na pia football inatoa crime, inafanya watu wanakuwa pamoja, alafu pia talent. Hapa kuna talent mingi sana, ukiangalia kama Odera ametoka Umo, hiyo talent. Na pia mimi nafurahia sana pia Moshi ameleta yake.
Ukiangalia hapa saizi hizi timu zenye ziko hapa ziko timu zote, imetuleta vijana pamoja. Hakuna mambo ya ukabila hapa, hakuna mambo ya Ukikuyu ama Ujaluo ama Ukisii ama kabila fulani. Tuko hapa kama timu.
Na by these tournaments ndio talent inatoka, talent zinaonekana. So tungependa tournaments kama hizi kujange zikujange, tuletange kila time kila time, na ndio tunaweza na hizo talents, na hii football inaleta watu pamoja.
Itakuwa ikiendelea for some time. Tumeanzia hapa Umoja, Umoja tu. Leo zile teams tuko nazo ni teams 24 na hizo teams 24 zote ni zimetoka Umoja 1 na Umoja 2. Then next tutaenda pande ya Kariobangi South na Mowlem, kuwe na pande hiyo pia tuwe na tournament similar. Alafu zile teams zitafuzu zile top 8 hivi tunaweza combine tukuje tufanye moja ya constituency.
Naam, sawa sawa, ndivyo mambo yalivyo katika ligi hiyo ya Embakasi. Kumbuka leo tunakutangazia Zilzala Viwanjani moja kwa moja kutoka Charter Hall, na hapa ni siku ya ndondi, siku ya vitasa, tukiwa tunasubiria kwa hamu apande ulingoni. Sarah Achieng, Mkenya wetu, atakuwa anapigana dhidi ya Anisha Bashir kutoka Malawi. Ni pigano la raundi 10, super lightweight, Jumuiya ya Madola. Hii ni kubwa na tunategemea mcheza kwao hutuzwa. Usicheze mbali, napata pumziko fupi shabiki wangu, alafu nikirejea nitasoma maoni yako pamoja na kuendelea na Zilizala Viwanjani. Popote pale ulipo, mwambie mwenzako leo ni Sara dhidi ya Anisha. Mimi naitwa Ahmed Bahajj. Zilizala Viwanjani ni cheche tuna piga.